E-Newz.
Get money, money, make money, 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 work, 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 work,
Burudani kali ya muziki wa live imechukua nafasi yake mwishoni mwa wiki kupitia onyesho la muziki wa hisia ambalo limefanyika Dar kwa mara ya kwanza kabisa na kuwa kivutio kwa umati mkubwa wa watu wakiwepo mastaa mbalimbali wa muziki kutoka ndani na nje ya Tanzania. Kivutio cha aina yake kilikuwa ni maonyesho ya msanii Harry Muziki, Grace Matata, Damian Soul, vile vile AY na Banana Zorro ambao walipanda jukwani kuongeza ladha kabla nyota mwenye show hiyo Hisia kupanda jukwani na kutumbuiza. E-Newz kutoka eneo la tukio tukapata nafasi ya kuongea na baadhi ya mastaa hao na Hisia mwenyewe kuhusu show hiyo na vile vile muziki wa live kwa ujumla hapa Bongo.
Kwa sababu sijawahi kwenda kwenye live performance hapa Tanzania. Kwa hiyo unajua mimi it's my first time to actually do this. Alafu sikujua kwamba tuna talent ya aina hii Tanzania. Kwa hiyo yani I think for me it's something to be very very proud of. Hisia bado haja perform, but watu kama Banana na Demi na AY, they're all here kutoa support and mimi nimefurahi kusema kweli.
Ndio maana niko hapa, unajua, kwa sababu kuna sehemu nyingi za kwenda, lakini why nimekuja hapa ni kwa sababu ni kitu kizuri, ni kitu ambacho kinaleta hisia kama jina lake, na the way ambavyo lineup ilivyokaa, kuna kina Damian Soul, kuna Grace Matata, nani mwingine ana perform mwingine, The Voice, umeelewa eh?
It feels good, man, it feels good. Ndio mara ya kwanza muziki wa hisia imekuja Dar. Kwa hiyo ni blessing, nafurahi sana watu wamesupport, unajua wana support muziki mzuri. Hii ni movement, unajua eh? Kwa hiyo movement ni it's all about support. Asanteni sana kwa kuja yani. Wewe mwenyewe umetisha sana bro, umetisha sana yani.
Star wa muziki AY akiwa na ukaribu mkubwa msanii wa muziki Damian Soul kwa sasa kama kocha wa game ya star huyo anayepanda chati kwa kasi, amesema kuwa anajivunia kuweza kufanya kazi na msanii huyo ambaye hivi karibuni ametoka kushiriki katika mashindano makubwa ya kusaka vipaji Afrika yaliyofanyika nchini Kenya. AY ameweka wazi kuwa Damian amekuwa na nyota ya kipekee licha ya kutoka kushinda mashindano hayo, akiwa tayari anasakwa na mastaa wakubwa Afrika Mashariki akiwepo Chameleone, Eric Wainaina na Rabbit kwa ajili ya kolabo.
Wanasemaga wa Jamaica wanasema big things are gone. Kazi kubwa ya Damian utaiona baada ya maisha superstar. Damian ndo mtu ambaye walivyomaliza mashindano hata kama hakushinda, lakini ndo mtu ambaye alipewa show kwanza. Yaani baada ya mashindano kuisha yeye akaperform Nairobi. Unaelewa? Ni mtu ambaye sasa hivi tangu ametoka ukiwauliza hata yule aliyoshinda sidhani kama ameshapata hata show moja. I don't know. Nampa pole kwa yeye, lakini mwisho wa siku ni kwa hivyo. Damian ni mtu ambaye anaomba collab na wasanii wakubwa ambao hata mimi nitamani kuomba collab. Mtu kama Eric Wainaina anataka kufanya kazi na Damian. Rabbit ambaye artist wake alishinda pia anataka kufanya na Rabbit, nani na Damian. Na pamoja na Jose Chameleone, leo nimeongea naye akiwa Canada. Anataka kurudi, akisharudi tumalize hiyo kazi ya Damian. Yaani ni hapo ninavyoongea ni kama dakika 15 au 20 zilizopita. Nitakuonyesha by the way.
Blessing, blessing, blessing.
Yes, ni mtu ambaye we imagine watu wangapi East Africa wanatamani kufanya kazi na Chameleone, alafu Chameleone anauliza, "Oya, sasa ile kazi ya Damian tunafanya lini?"
Mimi sikutegemea, mimi sikujua kama huyo.
Show me the way, show me every possibility.
Star wa muziki wa nchini Uganda Jose Chameleone amewataka mashabiki wake na wale waliokuwa wa mdogo wake marehemu AK47 kutoa ushirikiano katika kumsaka kijana anayefahamika kwa jina la Mumbere ambaye ndiye anayehisiwa kusababisha kifo cha kusikitisha cha AK miezi miwili iliyopita. Kwa mujibu wa taarifa za awali, Mumbere ambaye alikuwa anafanya usafi katika ukumbi wa starehe wa Deja Vu ambapo ndipo AK47 alipopoteza maisha yake, na mpaka sasa kijana huyo anahisiwa kukimbilia katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa kile alichosema Chameleone, zawadi nono itatolewa kwa yeyote atakayewezesha kupatikana kwa Mumbere, hatua ambayo itakuwa ni muhimu katika kuhakikisha haki inapatikana na mkanganyiko kuhusu kifo chake pia unafumbuliwa. Jamani, most wanted, yeyote atakayempata au kumwona, taarifa kituo cha polisi.
Na Mungu wale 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 walishapenda zaidi yule.
Nanguruma ka engineer yutonga kama King Kong tena na rhyme ki Babylon. I got a gas na denda na higa. Not a loser though, got job power na me hand. Yo, it's your boy DEDDY hapa aka Melody from 255 BNGO ya East Africa. Usikose kuangalia East Africa. Hala 5.
E-Newz, Hala 5.
Yes, mi Dominic Nyarifa, burudani sema maisha kila siku. Katika Alpha yetu kuna brother hapa hola yake ya style, au sio? Anasema toka chata la wajanja mjini, uadilifu life ni Hussein Chigolo. Hala 5 kwa mdogo wangu Mbotorinho Semwenda, Athmani Yusuf na Mkali Boy Kuntu. E-Newz ndo kiboko. Yeah, thank you my brother. Brother mwingine anasema oh, Jose Romo wa Cashman Entertainment Morogoro, E-Newz mnatisha sana, si mchezo. Shout out kwa fans wote wa EATV. Waseme sana huko Morogoro mji kasoro bahari, akina Kuramka Kamwene Chichi. Wachu. Okay, brother mwingine anasema hala Tanzania, kwa jina naitwa Saidi Bushiri Love, natokea Nzega Tabora, eh? Tabora mpo? Nasema napenda kuwapa wanafunzi zangu wote wanatarajia kuingia BRN na mock examination form 4. Hala 5. Thank you, it's me Dominic Nyarifa. Yani ni kuwakilisha EATV. Chezea.
From Wajanja Classic, Obi the Tank from the Tank Republic inawakilisha hapa, nipo kwa hapa Hala 5 mwanangu hawa watano. Akianza nani? Nasema kama kawaida Mudi Best Star Lemwani kutoka Tembo, tunawapa Hala 5 na kina Young Maleo na Young Mreno. Nipo hapa Nairobi the Tank, sipo peke yangu. Hala 5 kwao. And yes,
Yeah, nimekuja niga. Robbie the Tank kutoka The Tank Republic na hapa hala wanangu hao watatu. Laula Mo, Karinya Tuga, Bon Chen, nasema hala.
Together the Tank Republic forever.
Yeah, hala forever baby.
E-Newz.